Niseme hivi, hatutakubali siasa tena ya uchochezi kuharibu mali. Acha tushindane na sera, kila mtu auze sera yake, ule atafanikiwa tumuombee akuwe kiongozi wetu, ule hatafanikiwa angojee, Mungu atamsaidia siku ingine. Kana tabukuga Meru, kana tabukuga Loi, bukugwatanira nani? Kwa hivyo sisi, this is the last time we want to even remember or imagine the things that happened here early this month. Hatutaki hiyo mchezo tena. Yes. Na kutoka sasa, mimi sasa, wacha tunyoroshane na hawa watu mpaka wapotee. Because how is it possible? How is it possible? Jiulize, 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 jiulize wewe, mbona tangu 1963 hakuna siku ingine tumechoma mali yetu sisi wenyewe? Si tumeishi kwa amani? So safari hii wale ambao wameleta fujo hapa Meru wajue hiyo siasa lazima ikome. We will not allow anybody to import violence and destruction here. Kwa hivyo mimi nilikuwa tu nataka kujiongea kidogo. Nimechomwa sana kuona moshi, ati moshi unatoka katika nyumba ya mtu ametafuta mali yake, nyumba ya ghorofa, ati inachomekwa kwa sababu ati watu wako na maoni ya tofauti na serikali. Kwa hiyo mimi nawasihi, I want to request you, tukare na thiri, tukare na ngwataniro, nontu siasa, siasa tuthu. Yes. Yes, siasa i mashindano. Ni kama mpira. It's a game. Yeah, timu moja inashinda, kimaliza mnashikana mkono, ile timu ingine itashinda siku ingine. Ama namna gani? Kwa hivyo mimi nataka niachie hapo. Yes. Yes. Iregoro? No, no, no. Okay, sawa, asante. Ibwega. Mimi, mumesikia Jumapili, mimi na rais tumeongea mambo ya school capitation. Mnajua tumekuwa na program ya free primary education ambayo ilianzishwa 2003 na Mzee Mwai Kibaki. Kweli si kweli? Na tumepiga hatua kubwa sana katika mambo ya elimu ya bure. Lakini juzi kumekuwa na mjadala ya mambo ya kupunguzwa kwa maneno ya pesa ya kufadhili masomo katika shule ya msingi na shule ya sekondari. Rais aliongea Sunday, mimi mwenyewe niliongea Sunday, na nikasema ya kwamba hatuwezi kukubali ati ile maneno tumepiga hatua mbele, mambo ya elimu ya bure irudi nyuma tena, na tutahakikisha shule zetu zote zitapata capitation ambayo inahitajika, ambayo ni 22,000 shillings. Every school will get its capitation. Na serikali huwezi cheza.